Akimbia anamuuliza mama, mama, kwani baba siku hizi anaipuliza? Alafu amuuliza na wasiwasi, na wewe unaipuliza? Anamchukua mtoto anakwenda kumchinja zaidi ya mara 4, kisu kinagoma. Mungu anamwambia usimchinje, nilikuwa nakujaribu mimi na mwanao unampenda nani? Wewe unanipenda mimi kushinda mwanao, chukua kondoo chinja. Yule ndio kondoo la myukula firahi, hakuumbwa kwa njia ya uzazi, aliteremshwa tu. Ibrahimu anachukua kondoo anachinja kama kafara ya mwanawe. Na ndio maana ukienda Maka ibada zili sawa tatu uchinje, ukipata mtoto siku 7 na kuendelea, Mtume anasema mfanyie hakika, mchinjie. Kwa nini? Faswali lirabbika wanhar, omba dua lakini usiache kuchinja. Ukichinja kinatokea nini? Inna shaniaka, anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia husda, anayekufanyia ushirikina, anayekufanyia uchawi, Mungu anasema vyote vinamrudia yeye mwenyewe, vinavuka kwako, vinarudi kwake mwenyewe, unakuwa safi. Huwezi kuchinja, katafute msikiti, katafute madrasa, katafute mtoto yatima, katafute maskini. Mpe pesa, nafsi yako inauma wakati unatoa ile pesa, inauma. Akumwambie Mungu ni dua hii, kafara yangu ya dua pale maskini. Na leo kwa sababu Mungu katusalitisha na msikiti wake, na sisi tunamsalitisha na msikiti wake. Ya Rabbi, huu msikiti wako si tunatoa sadaka, lakini ndani ya siku 7 Rabbi tunataka kila mtu uwe umjibu. Tusemeni inshallah. Unayo haki kumwambia Mungu hivyo, kwa nini usimwambie? Kama ya kwake ushafanya, anataka fanya kwako, sio yeye kasema fanya nini, mimi nishafanya, kwa nini nisimwambie? Tena nitamlaumu kweli kweli, kwa sababu lake nishafanya, kaniambia fanya hivi, nitafanya la kwako. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mungu haendi tofauti na ahadi yake. Na wallahi ndani ya siku 7 Mungu anatupa majawabu, tuseme inshallah. Na Mungu atulete watu atumalizie, tuseme inshallah. Hili jambo mmelianza kubwa kweli kweli, na linataka imani ya kwenu. Wallahi nakwambieni, kama una shida na nyumba peponi, wewe jenga ile mambana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna. Ukijenga kwa ajili ya Mungu nyumba ya Mungu msikiti, Mungu anakujengea nyumba peponi. Si shida zote pepo. Uongo kweli? Tutachanga kwa ajili ya msikiti wako.
Tumsalie Mtume.
Na siku 7 Mungu atatupa majawabu. Sema amen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itia amen. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu.